Lakini pia uniform, maadamu material hayaingii kupitia kwenye sare, waje darasani. Na sare za shule ya msingi, na sare za kipaimara, na sare za nini, waje darasani. Hatutaki kusikia kisingizio. Kila aliyechaguliwa ni lazima ahudhurie darasani.
Hatua hiyo inamfanya mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye kuagiza kufanyika msako kwa familia zote ambazo wanafunzi waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza mwaka huu bado hawajaripoti, hatua zichukuliwe dhidi yao. Akizungumza na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, Mheshimiwa Andengenye anaagiza wazazi wote ambao wanazuia watoto kwenda shule wakamatwe mara moja.
Sasa tumepata, tumejenga vyumba, vimekamilika. Buhigwe ni moja kati ya wilaya ambazo zimefanya vizuri sana kwenye ujenzi wa madarasa. Nitoe wito, haya madarasa sio magodauni ya kusubiri mazao kuja kuwekwa mle ndani. Tunataka kuona kila dawati na kila meza iliyotengenezwa yuko mwanafunzi anaenda kukaa pale kusoma. Na katika hili sio swala la hiari. Kila mwanafunzi aliyechaguliwa kwenda shule ya kwetu, twende tuna trace mmoja mmoja kuhakikisha anaingia darasani. Issue ya uniform, issue ya kalamu, issue ya daftari itakuja baada ya mwanafunzi kuripoti. Hatutaki kusikia mtu anasingizia kwamba mimi madaftari hayajapatikana ndio maana sikwenda shule. Walimu wanafanya mambo mawili. Kwanza huwa wanafundisha ili wanafunzi wasikie, baadaye waandike. Sasa wasikose vyote. Unakosa kuandika, unakosa na kusikia. Bora wasikie, halafu baadaye watakopi hata notes. Ama sio jamani? Lakini pia uniform, maadamu material hayaingii kupitia kwenye sare, waje darasani. Na sare za shule ya msingi, na sare za kipaimara, na sare za nini, waje darasani. Hatutaki kusikia kisingizio. Kila aliyechaguliwa ni lazima ahudhurie darasani. Tunasema ni lazima kwa sababu gani? Hawa watu wasipoenda shule ni mzigo kwa taifa. Hakuna mzigo mzito kama ujinga. Serikali inawekeza pesa nyingi kwa sababu pia kumuongoza mjinga ni shughuli. Tutaanza kuongoza miaka 10 ijayo watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Watu ambao hata kusema usikanyage waya huu ni hatari hawawezi, wanaenda wanakanyaga. Serikali gani ambayo inataka kuwa na watu wa aina hiyo? Kwa hiyo ni lazima, lakini pia niwakumbushe, watoto ni wetu wote. Akipata kazi na mshahara atamgaia baba yake ambaye ni biological. Akianza kutoa huduma kwenye jamii atawahudumia wote. Hatuendi kupima DNA tena kujua ni mhudumie huyu ndio baba au sio baba. Kwa hiyo usije ukamspare mtoto kwamba huyu sio wa kwangu, kwa sababu unapoenda kutibiwa hospitali hautibiwi na mwanao. Hawa wanaofundisha hawafundishi watoto wao. Tunatengeneza workforce ambayo mwisho wa yote tukianza kutoa huduma watatoa huduma bila ya kuuliza wewe ni wa ukoo wa nani, wewe ni wa familia ya nani, wewe ni wa jina gani, wewe ni wa kabila gani. Kwa hiyo lazima tuungane wote kuona kwamba hawa ni watoto wetu kwenye familia, na kila mmoja awe na uchungu wa kuhakikisha hakuna mtoto anayezurura zurura aliyepaswa kwenda shule ambaye hajaenda shule. Kwa hiyo ni kazi yetu wote hiyo, tuhakikishe watoto wote. Kwa wale ambao wanasema wamewapeleka watoto shule za private, nilielekeza kwenye kikao kimoja kule mjini kinachohusu tathmini ya elimu, wazazi wajikomiti. Tunataka katika hili pia tuzuie uongo. Maana mwingine anaweza akasema mimi mtoto wangu ajenda pale kwa sababu amepata shule ya private kule, mjomba wake anamlipia. Tuandikie, utueleze ni shule gani ambaye amekwenda kwenda kusoma, kwa sababu maafisa elimu wetu bahati nzuri wako kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya WhatsApp. Ni rahisi kuuliza huko ulikosema, tutizamieni shule fulani, kuna mwanafunzi ilikuwa alipoti shule yetu huku hajaripoti, tumeambiwa na mzazi wake na ameandika kwenye barua kwamba yeye anasomesha shule fulani ya private. Yuko? Akisema hayuko, tunakamata mzazi. Giving false information to a public officer. Si kosa la jinai hilo jamani, ni penal code hiyo inasema hivi. Kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa serikali. Mahakamani. Tunashughulika nazo zote mbili. Act ya elimu tunashughulika nayo, kwenye penal code tunashughulika nayo. Ili tuhakikishe kila mtoto hanyimwi hiyo fursa.